Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mwandika Junior JR. Hii ni Alu TV kama kawaida yetu. Tupo kitaa cha Tungi Magengeni. Hiki ni kipindi cha Mishemishe Kitaa. Leo tuko mitaa hii tunazungumza na mjasiriamali mrembo mdada ambaye ameamua kujishughulisha na shughuli zake kwa ajili ya kujipatia kipato. Mimi sitaki nikuchoshe sana. Twende tukamsikilize nini analo la kuzungumza. Saluni moja inaitwa Tifa Beauty Saluni maeneo ya Tungi Magengeni. Kikubwa tunataka tuzungumze naye biashara yake ikoje na kwa nini aliamua yeye kufanya biashara hii, kwa sababu tumeona kuna wadada ambao hawajishughulishi, hawafanyi mishemishe yoyote, inamuingizia nini? Kitu gani ambacho anakipata? Twende tukamsikilize. Ni kipindi chetu cha Mishemishe, hii ni Alu TV. Kama kawaida yetu tulikwambia tutakuletea mwanadada au mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli ya saluni. Tumuulize yeye anaitwa nani, majina yake, atajitambulisha na kipi anachozungumza na kuwashauri wadada ambao hawataki kufanya biashara. Dada, habari yako?
Safi.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa Saidi, ila kwa hapa maeneo ya kazi wanapenda kuniita Tifa.
Haya maeneo yako ya kazi yanaitwaje?
Hapa ni Tungi Magengeni.
Yes, kwa nini uliamua kufungua biashara ya saluni?
Kwa sababu niliona inaniingizia kwanza, alafu pili ni kipaji changu. Najua kusuka, najua kufanya makeup, najua kutengeneza nywele aina zote. Ndio maana nikaona bora nifanye biashara ambayo nina uwezo nayo.
Na kwa upande labda wa changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye biashara yako hii ya saluni?
Changamoto zipo ila chache. Muda mwingine unaweza ukakuta hataki bei hiyo, anataka bei ambayo anajipangia yeye, isitoshe kama huku unavyoona ni mtaani. Kwa hiyo unabidi ukubaliane na changamoto zote. Hamna kazi ambayo haina changamoto.
Kwa siku labda unawasuka dada ngapi hapa au una makeup wa dada ngapi?
10, 15, 5, 20, yani inatokea siku na siku. Sio kila siku utafanya biashara. Kuna siku za kazi, kuna siku sio za kazi. Mara nyingi siku za weekend au siku kama hivi za sikukuu tunafanya sana kazi, lakini siku za kawaida kwa sababu tunajua mtu hawezi kuja kusuka kila siku au mtu hawezi kuja kufanya steaming kila siku. Ni hivyo tunafanya biashara ila sio sana. Ndio maana nikaona niweke na vinywaji kidogo pale.
Kitu gani ambacho kilikuumiza sana au hautokisahau kwenye kazi hii wakati unaifanya au unaendelea kuifanya? Changamoto gani ambayo ilikutokea na hautoisahau?
Changamoto moja ilinitokea ni kutapeliwa na fundi. Kuna fundi aliwahi kunitapeli kipindi nafungua hii saluni kwenye kuweka hivi vitu hivi. Kwa hiyo lazima nimpate fundi seremala. Sasa nilikuta nimeshampa pesa, yani karibuni pesa yote, ikabaki kidogo. Alafu fundi akaenda mazima, alafu pesa nikawa sina. Basi iliniumiza sana kwa sababu alinichelewesha kuingia. Nililipia hapa kodi mwezi wa kwanza, nikaanza kazi mwezi wa tatu kwa sababu yake. Lakini nashukuru mpaka leo nipo na kazi inaendelea. Sijamsamehe kwa sababu inaniuma pesa yangu.
Ni staili gani ambayo ukisuka inachukua muda mrefu sana kuliko staili yoyote hapa kwa unaowasuka wewe?
Vitunguu ambayo sasa hivi wanaita ni notres. Notres za jeli.
Vinachukua muda gani labda?
Unaweza ukachukua masaa 2 hadi 3.
Na labda gharama zake zikoje?
Gharama zake kuna 15,000 vya kawaida, kuna 20,000 vya jeli, kuna 25, 30.
Una neno lipi la kuambia wadada ambao hawataki kujishughulisha na biashara, wao ni masista do kukicha makeup mtaani, labda sasa hivi kwa neno lingine tunatumia kama wanaenda kudanga. Wewe una neno gani la kuambia wadada kama hao?
Mimi kwanza nawaambia kama wanawake wenzangu wasimame. Wasimame kama mimi nilivyosimama. Unaweza ukawa tu unafanya hayo mambo sijui ya kudanga au ukawa tu mzurulaji, mashughuli. Maisha yapo hivyo. Kwanza saizi maisha ni magumu. Isitoshe kama hivi tunaongozwa na mwanamke, kwa hiyo wanawake tusimame. Tujikite sana kwenye kufanya kazi kuliko kuhangaika hangaika.
Wanawake simameni, nchi inaongozwa na mwanamke. Labda una wasaidizi wangapi hapa kwenye ofisi yako?
Hapa nina wasaidizi wawili, na huyu msusi ndo msusi wangu yani sana, maana hata mimi sipo vizuri sana kwenye kusuka kama huyu. Na yule pale ananisaidia kwenye makeup.
Okay, tuendelee kuzungumza na wasaidizi wa kwenye hii saluni ambaye ni dada wa makeup pamoja na msusi mkuu ambaye anaongoza kusuka hapa. Usitoke, make sure una subscribe, una like, una comment. Nyuma ya kamera ni Almanus Mwasenga, mtu wa Mungu aka mtoto wa Mama Love. Mimi naitwa Mwandika Junior JR. Yes, bado tukiendelea kupiga story hapa kwenye saluni ya Tifa Beauty Saluni hapa Tungi Magengeni. Sasa hivi tuko na mdada wa makeup, atajitambulisha yeye anaitwa nani. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Usna Misi.
Naomba angalia kamera. Mbona umepoa sana?
Hapana,
Wakati tunafika hapo unatuchangamkia, unatukaribisha. Sasa naona kama umepoa, kwa nini?
ndo kawaida yangu.
Kawaida yako vipi yani?
Poa.
Yes. Na shughuli ya upakaji makeup.
Kwa sababu ni biashara inayoniingizia sana kipato. Na afu isitoshe, nilivyomaliza shule nikaona sina budi ya kuingia sehemu yoyote, nikaona bora niingie kwenye makeup.
Kwani ulivyomaliza shule ulifeli?
Yeah,
Ukaamua bana sio kesi, kufeli masomo sio kufeli kwa maisha, ukaamua ujishughulishe.
ndiyo.
Labda kwa siku unawahudumia wateja ngapi?
Naweza nikahudumia wateja 10 au 7 hivi.
Labda kwa mfano una aina gani za makeup? Aina zako za makeup zipo ngapi? Labda kuna makeup ya uso au kuna makeup ya uso tu?
Zipo za aina ya makeup nyingi.
Kwa mfano labda
Kuna ya uso, kuna ya mwili pia.
ya mwili ikoje ikoje sijaielewa, labda waelezee watazamaji makeup ya mwili ikoje ikoje?
Yaani ya mwili ni ile ambayo unaweza kumkuta mtu mwili wake upo vibaya sana hivi. Kwa unaweza ukampa kitu ambaye apake mwili wake umtengenezee uwe fresh.
Gharama labda zikoje kwa makeup ya mwili, makeup ya uso?
Ya uso ya simple ipo 5,000 kwa 10,000, bi harusi 30,000 au 35,000.
Okay, una neno gani labda la kuambia wadada ambao sasa hivi wamekaa tu vijiweni, wao yani hawawazi kuhusu kazi, na wewe kama wewe mdada mwenye umri mdogo unajishughulisha?
Kwa wadada waliokuwa nyumbani ni vizuri ambao wale wanaojishughulisha. Na afu isitoshe sio tabia nzuri kukaa nyumbani hivi hivi kumtegemea bwana ambaye aingize kazi yeye afu akutumie wewe hela. Muda mwingine inakuwa ina cost. Kwa hiyo ni vizuri wajishughulishe wenyewe.
Wewe una mume?
Sina.
Oye wanangu, yuko single au sio? Tuishi naye. Labda kwa mawasiliano pia watu wakihitaji kufanywa makeup, labda delivery unafanya kwamba labda mtu anakutoa hapa na kupeleka sehemu nyingine, unafanya.
Ipo.
Sasa watu wanakupataje?
Namba zipo za simu.
Okay, unaweza kuzitaja labda kwa ajili ya watazamaji ambao watataka waje kufanya makeup.
Nazitaja.
Okay.
07 84 16 19 41.
Yes, labda kwa kumalizia, wewe unadhani kwa nini saluni nyingi za kike hazina redio?
Hapana, yani baadhi zao zipo redio na baadhi zao ambazo hazina redio huwa wengine hawapendi kelele za redio.
Watu wanasema mweke redio kwa sababu saluni za kike shughuli yake kubwa ni umbea.
Hapana, haipo hivyo, haipo hivyo.
Sio kweli? Yes, bwana, huyo alikuwa huyo ni huu au sio mdada wa makeup ambaye anapaka makeup hapa kwenye saluni ya. Yes, sasa hivi tunazungumza na msusi, msusi mkubana. Habari yako dada?
Salamu, kwema.
Kwema. Huu msusi unaitwa hii style inaitwaje unayoisuka sasa hivi hapa?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Inachukua muda gani labda mpaka kukamilika hivi mtu mteja ukamsuka na akamaliza, labda inatumia muda gani?
Kuna kama huu hapa natumia kama nusu saa au dakika 45.
Na labda gharama zake zikoje kwa style hii ya Kilimanjaro?
Kama huu nikisuka inakuwa 2000 kwa 3000, inategemea na design anayotaka mteja.
Kwa siku labda unawasuka watu wangapi wa style hii?
10 kwa 2000 mbili.
Kwa makadirio kwa 2200 watu 10 kwa siku unaingiza 20,000.
20, 18.
Kwa nini wewe uliamua kufanya shughuli ya ususi na ukuamua kukaa tu nyumbani?
Hii ndo kazi yangu na kipaji changu. Maana nilipelekwa hadi kudalizi mashuka, lakini nilishindwa.
Hauelewi kuhusu kudalizi mashuka, ukaamua ujishughulishe na shughuli ya saluni. Vipi changamoto ambayo unakumbana nayo kwenye kusuka? Labda kuna watu wanakuja na nywele ambazo sio safi. Wewe changamoto gani ambayo unapitiana nayo?
Changamoto ipo kwa sababu mtu anaweza akaja hapa akasema naomba unisuke nywele za 10,000. Ukiangalia nywele yake chafu inabidi umshauri, bwana nikuoshe na kukusuka kwa 15,000. Mi sitaki, nimekuja kusuka. Na mimi kwa sababu sitaki kukataa hela, namsuka. Baadaye nikimaliza nakunywa maziwa, maisha yanaendelea.
Au sio? Neno lako labda la kuwashauri wadada kama wewe Au wazazi kama wewe ambao hawataki kujishughulisha na shughuli yoyote na wana vipaji kama hivi, una neno gani la kuambia?
Ushauri wangu asikae nyumbani, kukaa tu hivi kumtegemea mzazi au mume. Inatakiwa na wao wajishughulishe, wapambane maisha kusaidiana. Kama mimi hapa nimeolewa na watoto watatu. Mume wangu anatoka na mimi natoka. Tunachokipata tunafanya maisha.
Mmiliki wa saluni. Dada, tukirudi kwako, vipi matarajio yako wewe matarajio yako ni nini baada ya kitu kama hichi kufungua saluni? Matarajio yako unawaza nini?
Na matarajio makubwa sana. Sema ni hivyo tu, changamoto ya pesa bado imenikalia upande wa kushoto. Lakini matarajio yangu ni makubwa kwa sababu kama nilivyokuambia hapa nina mtu wa makeup na msusi. Natamani nami kuwa na mlango mkubwa zaidi, miwili kwa mmoja, ile nikatofautisha sehemu ya makeup, kwa sababu huwezi kuja kumfanyia bi harusi hapa makeup. Kwa hivi kupo uwazi. Kwa hiyo yani na matarajio makubwa, sema ni pesa ni changamoto.
Yes, tukirudi kwenye upande labda wa changamoto za pesa, tunaona serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawawezesha wananchi au wajasiriamali kwenye mikopo ile ya 10%. Ulishawahi kujaribu kufanya process au kuomba mkopo kwa ajili ya kukusaidia kuendeleza biashara zako?
Hapana, sijawahi, ila nilikuwa najaribu kufuatilia. Sikupata yani taarifa kamili nipitie wapi ili nipate pesa, lakini kiukweli kama ipo hiyo mikopo ya Mama Samia kutukomboa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, natamani sheria zinifikie kwa haraka ili niende nikaombe mkopo, kwa sababu matarajio yangu sio kuishia hapa kwenye frame hii moja. Natamani niweke nguo za harusi, natamani kiwepo chumba cha makeup peke yake. Yaani kuna sehemu nilienda kutembea saluni moja, nilikuta paka bafu lipo pale. Na maana kama bi harusi anakuja pale anakoga, anafanywa makeup, anavaa sehemu, yani kafichwa chumbani mpaka muda wake unafika anatoka anaondoka. Sio kama hivi. Kwa hiyo yani natamani biashara yangu iwe kubwa, sema tu ni hivyo pesa. Kwa hiyo kama nitajua mikopo nianzie wapi nipitie wapi ili nipate mikopo, haki ya Mungu yani natamani sana nipate.
Mimi nina uhakika manispaa wanatoa mikopo. Cha kufanya labda ungeenda kwenye ofisi zile za maendeleo ya jamii ukafuatilia process, nadhani utasaidiwa. Serikali hii ni sikivu sana. Yes, vipi watu wanakupataje sasa kwenye labda kwa mawasiliano ukitaka kuja hapa Beauty Tifa Saluni kwa ajili ya kupata huduma za makeup, huduma za nini streaming na kadhalika?
Kwanza huwa natoa namba simu, pili na akaunti Instagram na akaunti Facebook, napatikana kwa Da Princess Tifa. Huwa naposti sana kazi zangu mule. Pia ukitaka namba ya simu nitawatajia. Namba yangu ya simu ni 0763 894 892.
Hii namba imetolewa ni kwa ajili tu ya wateja. Hii namba ni kwa ajili ya huduma za saluni, sio vinginevyo. Mpigie simu, wasiliana naye, usitume message. Labda kwa kumalizia, una neno gani la kuwashauri wadada ambao wamekaa tu?
Wadada na washauri sana wajihangaishe, kwa sababu maisha ya sasa hivi bila kuhangaika mwishoni ndo unafikia pabaya. Kwa sababu asilimia wanawake wengi tunapenda, yani tuna tamaa, tamaa ya kupendeza, tamaa ya kuwa na pesa. Sasa huwezi tu ukapata pesa kwa kukaa nyumbani. Jihangaishe, mtoto wa kike, sumbuka kwa kufanya kazi. Mimi nimeanza na saluni, leo nimeweka hivyo vinywaji vyangu. Japo ni kreti zangu mbili za Pepsi, maji yangu hizo katoni 4. Ipo siku mtakuja kukuta hapa nina saluni kubwa na duka kubwa. Kwa hiyo akina dada tujihangaishe. Sina umri mkubwa, hata miaka 30 sijafikisha hapa unaponiona. Lakini nimesimamisha biashara yangu hata kama ni ndogo, lakini inaniingizia, namsomesha mtoto wangu. Nilikuwa nimeolewa, mume wangu bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo nasimama mwenyewe kwa sababu hapana, sijamaliza eda ya nje.
Kwa hiyo jimbo lipo wazi. Okay, labda turudi nyuma kidogo, tukiacha kabla ya kufungua saluni na sasa hivi ulivyofungua saluni, maisha yako labda yakoje? Mabadiliko yoyote unayaona?
Mabadiliko yapo makubwa sana, sana. Sana, na mabadiliko makubwa. Kwa sababu mwanzo sikuwa na biashara, mwanzo nilikuwa ni mwajiliwa wa manispaa, lakini nimetoka kwenye kuajiliwa, nimejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo na mabadiliko makubwa sana. Sisubiri pesa kwa mtu, pesa najiingizia mimi mwenyewe, najua mwenyewe nifanye nini ili pesa iingie. Kwa hiyo yani nina mafanikio makubwa tu. Hapa pia natarajia kusimamisha mjengo wangu kupitia hii saluni mnayoiona hapa.
Labda kwa sasa hivi akikuhitaji mtu labda anataka kuajiri kwa kazi nyingine tofauti na saluni, upo tayari kuacha hii ofisi yako na kwenda kulipwa mshahara na mtu?
Hapana, kwa kweli.
Hapana. Yaani kuacha ofisi siwezi. Labda nipate kazi ambayo naweza kwenda kazini na nikapata muda kuja saluni. Naweza kusimama hivyo. Lakini kwa kusema niache ofisi yangu tu kwa sababu ya kazi ya kuajiriwa, hapana. Kwa sababu napata kipato kikubwa sana hapa ofisini kuliko mtu akiniajiri.
Kwa siku labda makadirio unaingiza bei gani?
Inategemea na siku, siku nyingine 200,000, 300,000 kwenye saluni tu, bado sijatoa hela kwenye vinywaji.
Siku labda umepata hela ndogo hapa saluni bei gani?
Yaani nimepata hela ndogo sana, labda ni 70,000 au 90,000 au 60,000, ndo pesa ndogo sana niliyopata.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante na mimi nawashukuru, asanteni sana na karibuni.
Yes, mpenzi mtazamaji wa ALU TV, kama nilivyokuambia leo tunapiga story na mjasiriamali. Tumezungumza naye mambo mengi sana. Nadhani mengi tumejifunza kupitia yeye. Tumeona ajira yake inamuingizia kipato kwa siku anaingiza takriban 200,000. Hela imeshuka sana, ni shilingi 70,000. 200,000 ni pesa kubwa sana. Ni pesa ambayo hata msomi mwenye elimu kubwa hawezi kuipata. Ukiplus 200,000 kwa mara siku 30 ni hela ndefu sana. Mimi naitwa Mwandika Junior JR. Nifuatilie kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, Mwandika JR. Nyuma ya kamera ni Almanus Mwasenga aka mtu wa Mungu, mtoto wa Mama Love. Asante sana, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare. Be blessed up.